Tunashindwa kusomesha dini Sangilwa eti kwa sababu hali duni ya maisha. Wakulima wapo, wafanyabiashara wapo, tunahitaji tujitolee kuwasaidia. Sio Uislamu wa kupiga kelele tu tukawa mahodari wa kutukana serikali. Serikali watu fulani laana tu, wewe unachangia nini? Sasa unatukana tu, wewe umefanya nini kwenye dini? Mwisho wa maneno yangu. Baada ya kulisikia hilo, Uislamu ni dini ya mipango, na moja katika mipango ni hiyo, watu kujiorganize namna gani watauinua Uislamu. Lakini pia hata kujipanga ni katika dini. Uislamu sio dini ya shagla bagla. Inafika wakati msikiti mmoja mtu, yani yeye kipa na beki na forward yeye. Haiwezekani kwenye dini, hakuna hilo. Yani yeye imamu, yeye katibu, yeye msimamizi wa michango, hela zote anaweka yeye, yani kila kitu. Hiyo dini kwenye dini hamna. Mungu mwenyewe katika kufundisha kuonyesha hilo. Mungu kajisifu katika Qur'ani, wa huwa ala kulli shay'in, lakini unasikia kaweka malaika wanasimamia mvua. Kwani Mungu alishindwa hiyo? Kuna mahala kaweka malaika wanasimamia habari za jua, kuna malaika wanaandika thawabu tu, kuna malaika wanaandika dhambi tu, kuna malaika wanakusubiri ukienda kaburini, kazi yao kukuuliza. Kuna malaika wao ni walinzi wa peponi. Mungu kagawa, basi na sisi tugawe position. Nimefurahishwa Sheikh Damka na timu yako kuona kuna watu wa itifaki. Yaani huyu akisema kona kona, wewe na koti lako shekhe unatulia, kasema ule ndio Uislamu. Yaani mnaonyesha kwamba mnajua Uislamu ni nini, ndio vile, na kila mmoja kwenye nafasi yake aheshimiwe. Msikilize Mtume Muhammad nikae chini. Arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, wa ashadduhum fi amri llahi Umar, wa asdaquhum haya Uthman, wa afraduhum Zaid, wa a'lamuhum bil halali wal haram Muadh ibn Jabal. Ala wa likulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mungeng'ang'ania ndani mnapiga kelele mngesikiaje? Huu ndio mpango. Hata wewe kwenye watoto wako unatakiwa umjue kila mtoto na kipaji chake, umweke katika nafasi. Baba na watoto 10, hamjui hata mtoto mmoja ana kipaji gani. Wote wanangu, huyu ana kipaji, mwanangu yupo anajitahidi kwenye nini? Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam as a leader, kama kiongozi anajua wale masahaba, sio kwamba kamaliza kaonyesha mfano. Anasema katika wanafunzi wangu, katika masahaba zangu, mwenye huruma zaidi kuwazidi wote kwa watu, Abubakari anawahurumia sana watu.
Takbir!
Lakini akageuka upande wa pili, na mtu aliyekuwa strong, hataki kuchezea na au kuchezewa dini ya Mungu, aliyekuwa mkali katika mambo ya dini, Umar. Ukifika wakati unataka kuleta utani, Umar katokea. Mtume alikuwa na kila sampuli ya watu. Kulikuwa na mtu ukimsoma anaitwa Abdullah ibn Hudhafa Tisami. Ukimsoma katika historia, katika watu ambao hawasomesheki kwa lugha za Dar es Salaam, Sheikh Ibrahim. Lugha ya kusomesha maana yake kumtia mtu maneno mtoe upepo. Sasa ukimsoma Abdullah ibn Hudhafa Tisami, ukienda kumtia maneno, unamtia maneno na kusikiliza mpaka unahisi nikimaliza akatoa. Ukimaliza nakwambia yada mbia. Umemaliza, lete nikupe. Hapa fedha. Alikabidhiwa mambo maalumu na Mtume. Huyu ni Abdullah ibn Hudhafa Tisami. Sasa Mtume anasema mkali ambaye anaweza akatokea mtu akawa anatafuta cha kufanya, lakini ikitokea unachezea dini, kanyanyuka Umar. Kwani si katika Bukhari na Muslim kuna mtu alikwenda mshamba wa dini. Bedui mmoja alikuwa anasikia kuna mtu anaitwa Muhammad Madina, kenda kuuza wanyama, kufanya biashara pale Madina. Alipofika baada ya kuuza wanyama akauliza, huyu anayejifanya mtume yuko wapi hivyo? Akaambiwa yupo kwenye nyumba ile inaitwa msikiti, anasomesha. Alipofika akakaa nyuma kabisa kwenye kona, anamsikiliza huyo anaitwa nani? Muhammad, anajiita mtume.
Bahati katikati ya sherehe, maneno matamu ya Mtume na haja ndogo imemshika, akaona cha kufanya hapa, jiwe moja ndege wawili, humu humu, huku nakojoa huku nasikiliza. Alikwenda Fizawia, akawa anafanya vitu vyake huku anasikiliza, yuko makini. Tunaambiwa Umar radhiallahu anhu na wengine walinyanyuka ili wamvamie, wamshughulikie. Washaduhum fi amrillah. Umar, Mtume ndo akaona hapana, yule ataharibu. Mtume aliangalia mbali akasema, damuhu wa ariqu ala bawle sajlan min ma'in au dhanuban min ma' fa innama bu'ithtum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin. Muacheni amalize. Ukimtia bakora avumilii, pamoja na kuwa mtu mzima atatembea huyo. Sasa akitembea, badala ya kutwarisha sehemu moja, mtatwarisha msikiti mzima. Mwacheni amalize. Akimaliza, ndoo ya maji, debe la maji, beseni la maji, kamiminieni pale mahali.
Sallu ala nabii.
Akaja akasogea. Wa asdaquhum haya, na mwenye haya ya kweli, si sawa sawa, yani haya yake siyo ya kisanii. Kuna mtu mwingine unaweza mkakaa naye mkamwona kama anajifanya kama ana haya, lakini sasa subiri litokee jambo limkere, ndio mtajua, kama alivyosema Zuhairi ibn Abi Sulma, wakaini tara min samitin laka mujibi ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi wa mahma takun inda mri'in min khaliqa wa in khalaha takhfa ala nnasi tulami fala taktumanna Allaha ma fi nufusikum wa mahma yuktami llahu ya'lami. Yajuzu fi shi'ri ma la yajuzu fi nathri. Wanajua watu wa Arabia. Sishangai mudhari ina kasra. Mara nyingi utamuona mtu mkimia kwako anakuvutia, unampenda. Sasa likoroge, ziadatuhu au naqsuhu fi takallum, kuzidi kumpenda au kumchukia. Sasa akiropoka maneno. Sasa mtu mkimya mkimchokoza anatamka neno kuliko gorofa la kitega uchumi Dar es Salaam. Sasa Sayyidina Uthman alikuwa na haya ya kweli. Kisha Mtume akasema wa afrahuhum Zaid, mtaalamu wa mirathi kisawasawa ni huyo Zaid. Kisha Mtume akasema wa a'lamuhum bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, mtaalamu wa sheria ni Muadh ibn Jabal. Mwisho akasema ala wa likulli ummatin amina wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida, ambaye kwa ajili yake imeteremka ile aya mwisho ya Suratul Mujadila au Suratul Mujadala. Wazee wangu na vijana wenzangu, viongozi wangu, lakini pia walimu wenzangu wa Wausineu mlioko huko, tupange position. Mwenye kipaji cha kufanya ili awekwe kwenye nafasi yake na wala asiingiliwe, bali ashauriwe. Kila mmoja akae kwenye Uislamu. Ni mipango, ionekane Waislamu ni watu wenye mipango, isije ikawa mtu kasomea udaktari anapewa kazi yake kuwa yeye msimamizi wa getini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.